Naam, karibu tena mtazamaji wa Runinga Magharibi katika kipindi chako cha TalkSport, ikiwa ni makala ya Jumatano ambapo tunaweza kuzamia maswala tofauti tofauti ya michezo ambayo yameweza kuibuka. Na maana kwamba vile vile tuna taarifa nzuri kuhusu wanadada wetu Vihiga Queens ambao wanazidi kufanya majambo katika nchi ya kule Misri. Manake tulipata kwamba hapo jana waliweza kupata ushindi na vile vile siku ya Ijumaa watakuwa wanaingia ugani kuvana River Angels kutoka kule Nigeria. Tunatokea kila la heri, tuone kama watakuwa wanafanya majambo, manake baada ya kumkalifisha Asfar kutoka Morocco tuweze waweze kukutana na mababe, ina maana kwamba kupata ushindi watakuwa wanatika katika nusu fainali. Haya na mengine mengi, basi jiunge nasi katika kipindi hichi kuanzia wakati huu hadi pale baadaye baadaye. Naitwa Lucky Eriano, upande wa kushoto niko naye Oscar Wesonga, kocha ambaye wa timu ya Shiabu, pamoja na mchanganuzi wa kabumbu King Ken ambaye atafanya kuchanganua mambo na michezo. Na vile vile kabla kuweza kuzamia Vihiga Queens, ina maana kwamba pia timu ya Bungoma Starlets ambayo ni ya kina dada kutoka humu nchini, kutoka katika kaunti ya Bungoma, ni timu ambayo iliweza hivi majuzi kupandishwa daraja hadi ligi ya Regional League, ama ina maana kwamba ni Regional League katika lugha ya Kiswahili wasemaje?
Regional League, upande wa magharibi.
Eneo panda la magharibi, au sio? Naam, Bungoma Starlets ambao wameweza kujiunga na Regional League Western Region. Kwa hivyo watakuwa wanafanya kucheza mechi kadha wa kadha. Ina maana kwamba sasa hivi ni majuma matatu ambayo yameweza kutamatika na wanadada wetu wanazidi kufanya kweli. Kumbuka kwamba tuna Bungoma Queens vile vile na tuko na Bungoma Starlets.
Naam, vizuri.
Tunapozungumza sasa hivi, hebu tupatie jedwali kwanza kiuduchu tu, jedwali linasimama namna gani katika ligi hiyo?
Inasema kuwa Kakamega Starlets wanaongoza kwenye hilo jedwali ambao wanashikilia kwa nafasi ya kwanza wakiwa na point 5. Wanafuatwa unyo kwa unyo na Bungoma Queens ambao wako na alama 4. Kisha Butula Young Ladies wako pia na alama 4, lakini licha ya uhaba mabao wanasalia kwa nambari ya 3.
Naam.
Kisha Green Starlets wako nambari ya 4 kwa alama 2.
Sio alama, hiyo ni mechi ambayo imeweza kupigwa,
Kisha
Aha. Kuna
ambayo unatupea ni mechi ambayo imeweza kupigwa. Manake wana alama 13 timu ya kwanza.
Kakamega Starlets.
Samahani, alama 13 ni wale Kakamega ambao wanaongoza.
Aha. Wapiga mechi tano.
Wamepiga mechi 5 ukweli.
Aha. Na.
Kenny, asante sana kwa kuniweka sawa. Kisha Bungoma Queens wana alama 10, wamepiga mechi 4. Sasa inakuwa wako na mechi moja mkononi.
Mechi moja mkononi.
Kisha Butula Young Ladies mechi 4 wana alama 6. Kisha Green Starlets mechi 2 wana alama 4.
Mechi mbili. Kwa hivyo ni walipiga ni ushindi na sare.
Naam. Kisha Christ Shining Starlets mechi 3 wana alama 4 pia. Kisha Bungoma Starlets ambao ni waibukavu ambao wameanza hivi juzi wanasalia nambari ya 7 wakiwa na alama 3 muhimu.
Alama kweli. Wamepiga mechi moja.
Wamepiga mechi moja.
Ina maana kwamba wana mechi nne mkononi.
Mechi moja wana alama.
Kwa hivyo ina maana kwamba walipoteza.
Hawana alama, alama 0. Naam, kisha Khwisero Girls, alafu pia Golden Starlets pia wanasalia bila alama.
Aha. Ambayo inafunga.
Inakuwa ni vizuri kwa Bungoma Starlets manake wamecheza mechi moja na wamepoteza.
Aha. Ndio.
Natumai ni hii mechi iliyochezewa kule Sangalo ambapo walilabuliwa na Bungoma Queens, ambapo hiyo mechi ilikuwa na kashfa kashfa za hapa na pale, unaelewa tu mechi za mashinani, lakini yote 9-10 ni derby ambao pia wao ni marival.
Exactly. Bungoma Queens. Derby.
Unajua tukiunda timu alafu tutoke mtaa moja, lazima tutajipiga kifua, nani jogoo.
Lazima.
Kila mtu anataka kuika, lakini napongeza sana Bungoma Starlets ambao wakiongozwa na Velma ambaye ni kama captain wao, kama nahodha, maana yake amekuwa pale, amechezea chuo cha Sangalo, amesakatia, amecheza mechi sana.
Kama nahodha na.
Ni kuongoza tu, kisha kwenye hili table maana yake ni mechi moja, hatuwezi wa rule out.
Mechi moja. You cannot rule them out.
Wako na mechi karibu 5 mkononi.
Mechi nne na mkononi.
Mechi 4 mkononi, tuseme washinde mechi 3, watoke sare moja, ama hata washinde 3 alafu wapoteze moja, watakuwa angalau na jinsi wanavyokuja hivi, bora tu mpangilio na mikakati mizuri, wanaweza kuwa na nafasi yao kujikatia hata kufika kwenye Kenya Premier League ya wanadada.
Wanadada. Ken Ndiema.
Lucky Eriano, unajua ni mechi ya ndio wanaingia kwa mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza wamekwenda kule, wamepigwa mechi ya kwanza. Wasipokata tamaa, kiukweli wana uwezo wa kwenda mbali. Ukiangalia Felma ambaye amekuwa anazungumzia ni mmoja kati ya mastaa ambao anazidi kutafuta kwamba wacha nipige mazoezi na timu tofauti tofauti.
Unajua tatizo ni kwamba Velma ndio ni mchezaji ambaye ana ile tuseme kwamba uzoefu, tajriba. Lakini sasa ukiangalia kikosi kizima, upata ule mchezaji ambao wanafanya wamevaa viatu vyake Velma ambao wana ule uzoefu na wamezoea mpira, Ndio naona kwamba itachukua muda. Kwa upande wangu, huo ni mtazamo wangu. Naona kwamba itachukua muda kupata kikosi ambacho kitakuwa kidhabiti kuweza kushiriki katika kipute hichi, maanake regional league ni ngumu. Na licha kwamba ina timu 8 peke yake, maanake bingwa pale nambari 1 anafuzu moja kwa moja.
Lakini ndio.
Nambari 2 na 3 anakwenda mechi ya mchujo ili kuhakikisha kwamba anapata mmoja ambaye atakwenda katika ligi ya FKF Women Premier League.
Ukiangalia Lucky Heriano ni mara ya kwanza. Na ukiangalia wana alama 0, licha ya kwamba magoli pia vile vile wamepigwa magoli mawili, wanadaiwa magoli mawili.
Wanadaiwa magoli mawili, naam.
Lakini kama watakuwa wanatia bidii, unajua ukiingia mchezoni alafu ufikirie kwamba labda nitakuwa napoteza kwa sababu nimekosa mtu fulani, basi utakuwa unaboronga zaidi. Lakini wakiingia mchezoni alafu wajipange ya kwamba sisi ni Bungoma Starlets na tunajiamini, wana uwezo ya kwenda mbali zaidi.
Naam.
Angalia wametoka mahali wamekuwepo, wamefika sasa hivi wako regional. Kiukweli wametangaza ya kwamba wana uwezo wa kufuzu.
Kwa hiyo unasema kwamba uwezo wanao.
Uwezo wanao.
Licha kwamba tunapozungumza sasa hivi sidhani kama wamepata mfadhili. Unajua ukijaribu kumlinganisha na mwana Kakamega Starlets, unajua kwamba Kakamega kidogo mambo na michezo wameweza kuipatia kipaumbele.
Bado. Kakamega Starlets wako mbele. Unajua ulivyotaja Kakamega Starlets, unajua pia kuna Wadadia team, kuna kikosi cha wanadada kinaitwa Wadadia, kinatoka pale Mumias kinacheza ligi kuu ya wanadada, si unaona? Sasa inakuwa inacheza Premier League na hata iko kwa nafasi ya tatu kama sijakosea.
Premier League.
Sasa unapotaja Kakamega inakuwa angalau pia hiyo upper hand iko Kakamega sana, na ndio wakati mwafaka Lucky na Ken pia sisi tuombe ama tusemezane na wafadhili kidogo. Unajua mfadhili hatuendi mbali, tunaanza na jirani. Jirani ni nani?
Jirani nani?
Jirani mkubwa ni county government.
County government.
Angalia twende pale Vihiga, ndio tutakuwa tunazamia, lakini Vihiga unajua Ottichilo alicheza kie sana. Maanake bajeti ya Vihiga Queens yeye alitenga kutokana na bajeti ya county. Inafanyika pia na Bwana Karanga alivyokuwa pia gavana. Ndio maanake akakuza pia hawa Vihiga Bullets wakuja hapo. Unajua pia tukiwa na mwingiliano mzuri kwa wa kaunti ya Bungoma na hawa wanadada watapaa.
Naam. Kweli.
Na
Lakini kabla upate pia mdhamini, muonyeshe kwanza ya kwamba na uwezo wa kufanya kitu.
Una uwezo.
Unajua siwezi kukupa mkono na hujanionyesha.
amejionyesha.
Maanake unajua kwamba
Nionyeshe kwanza.
Ken, huyu mwanadada amejionyesha. Wewe niambie timu zipi ambazo zinatamani kufika pale regional? Ni mingi sana.
Na ndio maana nimekuambia kwamba azidi kujitangaza, asifikirie masala na mdhamini kwa sasa. Hujapata, lakini usiweke akili ya kwamba nipate mdhamini ndio nifanye vizuri.
Ndio maana yake nakwambia.
Onyeshe kwanza mdhamini ajilete.
Unaona Ken, hawa wanadada wamecheza mechi moja peke yake.
Mechi moja.
Unajua hiyo mechi moja hawakuwa na traveling allowance. Kwa sababu gani? Ilichezewa hapa Sang'ala, hapa ng'ambo. Iweje wataenda kucheza na Butula kule Busia, waende wavane na Kakamega, waseme sasa Bukhungu, waende wavane na wale wanadada kutoka kule Vihiga, tuseme Bunyore Starlets kule Vihiga kule Luanda Villa.
Kule Butula. Kakamega.
Unaona? Itahitaji paka mafuta, kitu kama chakula chamcha. Hao ni wanadada. Wanadada unajua kubadilisha nguo nini, vitu za hapa na pale kidogo kidogo, lazima senti zikue.
Lakini si ati ya kwamba Bungoma Starlets hawana senti. Hawajaanza kutangaza ya kwamba tunahitaji mdhamini.
Haya ndio
Waje wapambane mpaka mahali watafika, wakishawaitisha.
Lakini isikuwe ni kama ni mazoea ama ni kasumba yetu kwamba unangoja mtu akuja akuombe ndio useme.
Lazima upate.
Alie ama akufe ndio umsaidie. La hasha. Saidia mtu kama angali mhai.
Maanake ni wajibu wa serikali ya kaunti, maanake kuna kitengo cha hela ambayo kinatengwa kwa sababu ya michezo. Na kwa hivyo kama Bungoma Starlets hajapewa, nani atapewa hiyo fedha?
Na ndiposa nimechukulia kwamba waonyeshe wana uwezo.
Maanake Bungoma Superstars wamekuwa pale mara kwa mara wanalia uhaba wa hela, hawajashughulikiwa. Tuna timu ambayo Bungoma, kuna timu ambayo Bungoma Hunters iko hapa.
Kuna Bungoma Starlets, Bungoma Altas.
Zimekuwa hapa zikilia.
Wote.
Hazijashughulikiwa bado.
Ndio wamekuwa wanalia. Umeangalia kwamba nimelia sijasaidiwa. Wale wengine wamelia hawajasaidiwa. Je, mimi nitajipanga vipi? Unajua sisi wote hatutaingia mkondo wa kulia sisi wote.
Kulialia.
Jipange, tujipange.
It's all about strategies, kujipanga, naam.
Kujipanga tu. Alafu mambo inakwenda taratibu.
Lakini unajua kwamba nimeona hivi majuzi katika takriban mwezi mmoja tumeona kwamba tumepata ambassador juu kutoka kule Marekani, UK wamekuja pale. Hii leo tumeona kwamba kuna mwingine ametoka kule Korea Kusini. Hela ndio zinakuja, hela zinakuja ndio. Mbona gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati asije akaangaza pia akasema kwamba licha kwamba tunapata hela ndogo ndogo katika miradi tofauti tofauti, pia tuweze kuwekeza katika michezo.
Naam.
Maana michezo inalipa ndugu yangu.
Pia tuwekeze kwa spoti.
Ni utofauti sasa ulichagua kiongozi ambao anataka kuuza sera zake, sio kiongozi ambao anafahamu wa soka.
Michezo inalipa kweli kweli.
Unajua watu ni tofauti.
Ndio naam.
And it is a challenge now.
Lakini unajua Ken na Lucky pia ndio maana yake tunasema huyu hata kama ni kiongozi asiyependa michezo, yeye anaketi karibu na nani? Oparanya. Oparanya si hata anapenda michezo 100%, lakini ile
Naam.
Kabla hujasonga
kidogo tu yale mapenzi kidogo anasaidia Kakamega. Ottichilo si hata anapenda michezo 100%, lakini yule upenzi kidogo wa spoti anasaidia Vihiga Queens, anasaidia timu zingine za hapo za mashinani. Pia ni wakati mwafaka Gavana Wangamati pia ajitokeze kidogo. Sasa hatuseme atu awafadhili 100%.
Oscar Wesonga.
Si asilimia moja.
Kiduchu tu.
Mgao
Hao madada pia
Oscar Wesonga,
mchache.
wapate.
umesema kwamba afahamu soka. Tuzungumzie Oparanya, afahamu soka vile, lakini wale ambao wako karibu na yeye huenda wanafahamu, wenye wanamshawishi ndio
Afahamu soka si asilimia 100.
Ndipo tunasema kwamba ndio maana tunasema kwamba it narrows down to the CS wa michezo katika kaunti ya Bungoma.
wanafahamu wa soka.
Kaunti ya Bungoma pia aingilie kati.
Ajitokeze sema kwamba wanadada wamelia sana. Timu ya Bungoma Super imekuwa pale mara kwa mara haijafuzu kushiriki NSL kwa sababu gani? Mambo ya kusafiri kwenda kupiga mechi za kule mbali katika kaunti tofauti. Kwa hivyo pia ni changamoto na ni challenge kwa waziri wa michezo. Maana hata mimi simfahamu.
Michezo. Hata lakini Laki
Nilimwita mara moja tuka pale tukapiga gumzo ndio. Akasema kwamba nitakuja ndio. Lakini ni mtu ambaye anakwepa kwepa.
Ana ufahamu wa soka.
Lakini Laki unaona?
Si kwamba hapana ufahamu wa soka ni hela tu.
Laki mimi chenye naambia mtazamaji hususan mwenye anatoka Bungoma County.
Yeye ndio
Sisi watu watatu tukimaliza hii Talk Sport, kama leo ama ni kesho, tutaenda paka kwa afisi ya michezo ya Bungoma County.
Exactly.
Kitu cha kwanza nawahakikishia. Kwa sababu gani? Hao wanadada waezilia na sisi tuko hapa. Sisi ndio macho yao. Unajua? Sisi ndio macho yao.
Naam.
Maana yake wakishaleta hapa malalamishi, waezifikishia governor, lakini sisi tunaweza mfikishia. Tutaenda pale tuzungumze na waziri wa michezo kwanza, tuone anasemaje.
Anasema namna gani?
Ni kisha tutakapotoka hapo tutapigia Amiri ambaye ni mkufunzi wa ni kama Bungoma Starlets.
Bungoma Starlets.
Pia tukae chini na yeye.
Aje tuone tunavyopiga
Tuongeleshane. Tuongeleshane, tuelewane kwanza. Unajua hizi vita tunataka kwanza vita. Na vita vyetu ni vita takatifu. Si unajua? Ama unasemaje?
Vita vya amani.
Ushazungumza. Haina haja ni pake pake tena. Ni taarifa.
Safi, barabara kabisa mtazamaji wangu, kwamba kipindi hichi kinakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, tafuta pale TV Magharibi, una like your page, una share ujumbe kwako pale, alafu mimi nitakuwa nafanya kusoma pale baadaye baadaye. Hata hivyo tunazamia taarifa ambayo wanadada wetu Vihiga Queens ambao ni mabingwa wa CECAFA ukanda wa Afrika baada ya kuibuka washindi ambao wanawakilisha katika nchi ya Misri kule, ambapo hapo jana waliweza kuwaduaza wanadada kutoka kule Asfar ya Morocco magoli 2 kombo ufe. Ina maana kwamba katika kundi lao, kundi B, wana alama 3 sawia na Mamelodi Sundowns ambayo iliweza kutunyuka goli 1-0, na kwa hivyo wanatafuta nafasi finyu ambao ikiwa basi watakuwa wanapata ushindi dhidi ya mwana River Angel kutoka kule Nigeria, ina maana kwamba watakuwa na fuzu na kutinga katika nusu finali katika mkondo huo. Kwa hivyo Jerry Shikangwa pamoja na Violet Wanyonyi ambaye alitazamana kuwa anapiga katika shule ya upili ya Wiyeta pale Trans Nzoia aliweza kupiga goli kabla ya kuweka goli la pili mchezaji Violet Jerry Shikangwa.
Wanyonyi. Naam.
Ina maana kwamba pia unaona kwamba wanadada wetu wanafanya vizuri.
Bwana wanadada.
Na kama ulikuwa umesema, najua kwamba sikuwepo ndio, lakini alikuwa amesema kwamba hatutapiga mwana
Nilikuwa nimeingiza baridi, nikusema kweli, manake mimi kila wakati huwa mimi sipendi kudanganya.
Nikamwambia ni sio mara ya kwanza Vihiga Queens kuanza mchezo vibaya.
Naam.
CECAFA walianza vibaya, wakapigwa magoli 2-0.
Kweli?
Nikakwambia kwamba walipigwa, ndio walipigwa, lakini goli moja. Ina maana kwamba walishtuka tu kupiga na bingwa.
Kuteleza siku yumba yumba.
Lakini mchezo wa pili hiyo jana nikakuhakikishia kwamba watakuwa wanashinda. Na walifanya kweli.
Kwa hivyo nusu finali unasemaje?
Bado tunawapiga. Hawa ni kusonga sasa.
River Angels.
Alafu vile vile tuende tukutane na hao Mamelodi.
Tena bado unawahitaji.
Tufanye confirmation tu.
Unawahitaji tu arudi.
Confirmation tena.
Mimi chenye naweza sema kuhusiana na Vihiga Queens, manake hata jana tulipokuwa tukitaja hapa, manager wao ama media personnel wao client alinitumia warafa, akanitumia hata kikosi kizima cha Vihiga Queens ambapo kilisababisha.
Kuhusiana na Vihiga Queens, naam. Naam.
Ni heko sana manake kupata ule ushindi unaonyesha kuwa Kenya tuko na talanta. Licha kuwa watu wengine wanasema hatuna talanta, Kenya bado tuko na talanta. Na pia ni wito wa serikali kuu wasiegemee sana upande wa wanaume. Pia warudi hapa kwa kina dada.
Naam.
Au sio Ken? Kwa sababu gani? Hawa wanadada ikiwa wanaweza fika pale Misri, washinde Asfaris mabao 2-0, ndio wapigwe na Mamelodi Sundowns bao 1, lakini wawashike. Kisha tunapocheza na River Angel kutoka pale Nigeria tushinde. Bwana, nakwambia hao wanadada mimi na imani. Kwa sababu gani? Mimi nazungumza nao direct. Janet Shikangwa ambaye ni striker alisema jana kuwa mechi ya Mamelodi Sundowns alipokea mpira kwa mguu wa kushoto, lakini angepokea na kulia angepiga bao. Ni heko na serikali kuu pia iingilie kati pia bado. Na bado tunailia, maana hao ni wanadada wanataka ule ufadhili fully support. Kwa sababu gani? Talanta zinalipa. Na tutakapofika hapo hivi, mimi nilikuwa nalala nikaota hivi wanadada watafika World Cup mbele ya timu ya Harambee Stars.
Harambee Stars.
Hiyo ndoto yangu.
Hiyo ni ndoto, na ndoto ni vitu ya usiku, kwa hivyo hatuwezi kupatia kipaumbele. Ama unasemaje Kendra?
Ama mzungu mchawi unasemaje?
Kocha aliota.
Na mimi nimeota hayo.
Kama uliota basi amini ndoto yako itafanyika, itatimia. Na nikizungumzia watoto wa kike, jinsi ukiangalia tu jinsi ambavyo walikuwa wanapiga pande ya mapasi, ina maana ya kwamba waliingia mchezoni kama wamejipanga.
Hawakuingia wakijua kwamba tunakwenda kupoteza moja kwa moja, jinsi ambavyo ulikuwa umeshaingiza baridi hiyo jana.
Ay, bana. Ilikuwa imeingiza kiwewe.
Waliingia wakijua kwamba tunahitaji ushindi na tunahitaji kufuzu, na wakajua kwamba posho tunaitoa hapa. Ukiangalia jinsi ambavyo walipigana vita hao, walikuwa wapiga magoli mengi zaidi. Angalia, walikuwa wanapiga mapasi wakiwachilia fataki, wakipangua basi wanaregesha tena pale pale kwenye mlango. Na kiukweli waliweza kufanikiwa magoli 2-0, na maana ya kwamba watakuwa na ile morale.
Wacha pia niongeze. Unajua Violet Wanyonyi anatoka Bungoma County.
Naam. Exactly.
Sasa Bungoma County tuko na talanta. Bungoma County.
Kwa hivyo
Dennis Kango anatoka pale Kakamega, pale unapita Sigalagala, unaenda pale Bukura. Ni vijana, ni watoto wetu. Sasa kwa nini
Kwa hivyo wakati ambapo Nick Mwendwa wa rais wa Canada aliposema hatuna vipaji, ina maana kwamba alimaanisha vipaji vya wanaume ama vipaji vya kina dada?
Na mimi alisema Kenya nzima hatuna talanta. Alisema hatuna talanta. Kwani
Oh, hakusema kwamba ni wanaume peke yao.
Kenya hatuna talanta.
Lakini nadhani kwamba alikuwa anaegemea wanaume sana, maanake ni wanaume ambao hawakufanya kupoteza mechi.
Hatuwezi rekebisha. We laki ushamsikia ni President Nick akizungumzia kuhusu wanadada tangu lini? Ushamsikia tu. Hata hajui kama hao wanadada wana exist. Si kwa ubaya.
Kwamba ajui. Anajua.
Lakini ushamsikia hata akiguzaguza.
Maanake kuna
Lakini ukitaja Mkenya, wa Kenya hatuna talanta, ina maana ya kwamba watu wote Kenya wote, hawajasema kwamba ni wanaume wana
Wote.
Hadi wewe una kipaji.
ni kwa
Ama wewe miaka imesonga.
ya mpira ama unazungumzia gani?
La
Unajua tofauti, tuna vipaji tofauti.
la
Wewe una kipaji cha kubeba longi na kupiganisha mambo na mshipi.
Laona?
Kila mtu ana kipaji tofauti tofauti.
Nilikuwa nataka kutaja talanta yake lakini acha nisiseme.
Unajua we are confused. Kuna kipaji na kipara. Yeye ana kipara, lakini una kipaji.
Anazungumzia kipaji gani?
Safi kabisa mtazamaji wangu, natumai kwamba umeweza kupata kauli yako, vijana, picha za wale wanadada ambao wanazidi kufanya majambo kule Misri. Na tunatumai kwamba hapo kesho tutakuwa na vile kuangazia wameweza kusema nini na wamejitayarisha vipi katika kukabana ko na River Angels kutoka katika taifa la Nigeria. Tukipiga hatua tu mwana michezo, ina maana kwamba vipi tunaangazia masuala ya timu ya taifa ya Harambee Stars, timu ambayo katika kundi E ama ni kundi E ama kundi F?
Kundi E ama kundi A.
Kundi E. Ambao wameweza kusafiri hapo jana, kwa hivyo leo hii wako kule Kampala, Uganda, ili kumkaribisha kupiga dhidi ya Uganda Cranes. Licha kwamba mechi ya kwanza tuliweza kuambulia sare ya bila bila. Sijui kama huko tunaweza kukuta alama kule Kendi ya mama inakuwaje.
Kimeumana.
Maana unajua kwamba nilikuwa kufanya utafiti wangu. Ikiwa basi tuweza kumpiga Muganda. Alafu huyu Muganda akutane na Mali, Mali amnyoroshe. Unapata? Alafu tukuje pale huku nyumbani tumualike mara Rwanda. Ikiwa basi tupige sare ya aina yoyote ile, tunafuzu moja kwa moja.
Lakini imekuwa ni ndoto kama
Kwa hivyo ni maombi ya Mkenya na vile mzalendo, tuseme mzalendo Mkenya, aombe kwamba tupate ushindi dhidi ya Muganda. Mali akutane na Muganda, Mali amkaribishe mana Uganda. Sisi hapa nyumbani tupige Mrwanda. Tuna alama ngapi hizo? Hizo ni alama 7. Tunavuka moja kwa moja. Ina maana kutoka na alama 9.
Lakini tukianza kubeba calculator kisha tukipiga mahesabu kwa Mganda ambaye hajawahi mpiga tangu imekuwa muda mrefu tukimpiga Mganda.
Chochote kinawezekana, hii ni soka, kabumbu.
Mwaka gani? Angalia timu ya taifa Harambee Stars. Wamewacha mabeki wengi sana kutokana na majeraha. Amewacha Joash Onyango vile vile kwamba timu ya Simba SC imemuomba ya kwamba asalie na klabu ya Simba SC. Waliona tu vitu ambavyo walimfanyia.
Kio wachezaji wapo ndugu yangu, wachezaji wapo. Tuko na wachezaji wangapi?
Wapo ndio.
Kama unapata kwamba Ifrata anaita wachezaji dazeni watatu, dazeni wawili.
Lucky Rian.
Tena kuna mchujo pale, sasa hivi tunapozungumza 27.
Lucky Heriano.
Naam.
Angalia timu ya taifa. Ni panga pangua. Kikosi ambayo ilipiga na timu ya Uganda round 1. Sio ile ambayo unakwenda kupiga nao round 2. Na Mganda ni yule yule amepanga kikosi ni ile ile thabiti.
Unajua kwamba kwa upande wangu nasema kwamba ilikuwa mechi ya kwanza kwa Kenji Firat. Na ni mtu ambaye ametoka, unajua kwamba pia wewe huwezi toka hapa. Unajua kwamba wewe unapenda kucomplain sana mambo na Man United. Ukapeleka pale Man United hivi leo utapanga timu kulingana na wewe unashabikia. Si kwamba venye unaangalia ni mchezaji upi atacheza hapa, atacheza pale. Maana yake unajua kwamba in your first 11 utamruhusu Fred akwe pale.
Hata Rio Ferdinand alisema kwamba Fred hatoshi Manchester.
Kwa hivyo ndio maana nakwambia kwamba ilikuwa mechi ya kwanza kwake Kenji Firat. Kwa hivyo kukuja kuchagua kikosi chako cha kwanza kwamba this is my first 11 guys ambao naamini kwamba watakuwa wanaanza katika mechi hino, kidogo naona kama itakuwa ilimkanganya. Na naamini tena hiyo ni ukweli. Si kwamba alipanga kikosi hicho peke yake. Kuna ushirikiano pale, kuna wale afisa wa usaidizi pale. Na pia najua kwamba Nick Mwendwa pia underwriting yake pia haikosi pale.
Yeye hakupanga kikosi.
Lucky Heriano. Kiukweli hata nikizungumzia Harambee Stars sina nguvu, sina uwezo.
Kwa sababu tunakwenda kupoteza moja kwa moja nyumbani.
Tunapiga mtu kesho Mganda. Tunapiga Mganda kesho, Ken Ndiema.
Tusidanganye.
Tuweke miadi ama tuweke
Mtazamaji, wekea Uganda magoli 2-0. Atatupiga 2-0. Huko ni Nambo, huko ni Uganda. Na ukiangalia humu nchini alikuwa anajua kwamba nikikuja Kenya nipate sare ya yeyote tu.
Niko sawa.
Itakuwa ni manufaa. Angalia Mganda, tumekwenda kule Uganda. Amekuwa anatulaboa tu, anatupiga kila mara. Acha tufanye mazoezi tupewe mwezi ngapi? Mganda atatupiga tu.
Unajua kwamba Fred jana ameongea, amezungumza kusema kwamba kikosi ambacho anajaribu kutengeneza sasa hivi ni kikosi ambacho kinakwenda kushinda mechi. Is a winning Firati
Nani amezungumza?
Hiyo mazungumzo yake ya jana.
pamoja na Olunga ambaye nahodha pia ameweza kusema kwamba mechi ya kwanza ndio tulipoteza, tulikuja kufanya kusuasua. Lakini sasa hivi tumekuwa na muda. Tumeangalia Mganda, hiyo inaitwa East Africa Derby. Unapata?
Migingo Derby.
Kwa hivyo sema kwamba licha kwamba tulisuasua katika mechi ya Mwanamali ambayo aliweza kupiga home and away. Sema kwamba lakini sasa hivi ambapo sasa hivi tunazungumza maana yake wako kule Kampala. Sema kwamba kwa Kenya tutarajia kwamba kwa vyote vile tunaenda kupata ushindi. Si kwamba maneno, si maneno peke yake, amezungumza maneno peke yake.
Lucky Area.
Pia ukiona wanavyosema na pia mkufunzi anavyosema ile turn up ambayo walifanya kuja katika kambi ya mazoezi pale katika uga wa Nyayo.
Naam, naam.
Ukilinganisha na ile ya pale mwanzo, there is what we call a positivity rate. Kwa hivyo tumai kwamba si kwamba ni kusema kuondoa lawama.
Hapana, unajua huo ni wosia wako.
Watafanya maajabu.
Na wosia wako huwezi kuwa wangu ama ukuwe wa Kenya.
Wewe unasemaje?
Mimi kwanza, acha nianze na Nick Mwendwa ambapo alisema kuwa hata waziri wa michezo ajui marupurupu vile wachezaji wanalipwa.
Hiyo ni kweli.
Hapo ni ukweli.
Si kwamba ajui, anajua, lakini nafasi, kiwango ambayo amepewa kule na kiwango ambacho mchezaji anapokea ni tofauti.
Haya,
Ina maana kwamba waziri amepewa 5,000 baada ya mechi, lakini shirikisho linatoa ngapi? 750 Kenyan shillings. Kwa hivyo si kwamba ajui, anajua kwamba ni 5,000. Hajafikia ule mchezaji wa kawaida mwambie kwamba Josh Onyango, baada ya mechi ambayo mchezaji dhidi ya Mali ulipewa marupurupu yako pesa ngapi? Unaona, hajapata ule muda na ninajua kwamba hawezi kuruhusu aweze kupatana moja kwa moja kuzungumza, maana anajua kwamba kuna kitu ambacho kitafichuliwa pale. Unaelewa?
Hatuwezi kufanya nini?
Hawezi ruhusu. Atamwambia apate Amina Mohamed anazungumza na Olunga, amwambie Olunga, you came all the way from Qatar all the way.
Ataanika, atamwaya mtama.
Umelipiwa tiketi na vitu vingine ni sawa. Lakini baada ya mechi lazima upeleke kitu katika meza pia watoto pamoja na mke wako wakaweza kula. Mnapewa shilingi 5,000 ambayo tulipitisha kama kikao chetu ama namna gani? Anambia hapana, tunapewa shilingi 1,000 ama shilingi 2,000. Bure kwa kwamba umekula, umelala, mambo iko sambamba.
Mimi chenye nilikuwa nataka kusema, angalia wewe umezungumzia Olunga alizungumza, Firati akazungumza. Mimi nataka nitumie kauli ya Mwendwa na kauli ya kiungo anaitwa Wilkins Ochieng ambaye aliitwa akasema kuwa yeye anastaajabishwa maanake pia anacheza kule Ubelgiji.
Na ni mchezaji anacheza ama anakaa kiti?
Mechi ya kulipwa.
Tuanzie pale. Unajua hatutaki tuletee mtu amekaa kiti na ametoka kule juu.
Ameitwa hata kama anakaa kwa kiti lakini ameitwa.
Maana tuletewa Gonzalez.
Akina Gonzalez wako Hispania.
Alikuja na kumbe ni mtu anakaa kiti kule, anakuja kwetu.
Lakini si wako Hispania. Lakini wakiitwa si wanasema ni wachezaji wa Harambee Stars.
Unajua sijakataa ni mchezaji wa Harambee Stars. Lakini kama mchezaji wa Harambee Stars, is he a performing player ama ni player maana ameenda kuketi kule?
Lakini unajua sisi tutafuatilia tujue, nijue kusema kweli hata kama unatuambia huko Belgiji, lakini kwa kocha anajua huyo mchezaji mwenye amemuita ni sawa, si ndio?
Unajua pia nimekuja kuelewa shida pale ambapo shida ipo.
No.
Huyu Firat mkufunzi wa timu ya taifa, kidogo naona kwamba pia anaamini sasa kwa wachezaji kutoka nchi za kigeni than wale ambao wako humu nchini. Hiyo ndio tofauti yake ukimlinganisha na Ghost Mulee na Francis Modo.
Ukweli. Na hilo ndio pigo, hilo pia ni pigo kuu. Sasa ndio nilikuwa nakuelezea Wilkins Ochieng amesema kuwa yeye kitu ya kwanza ameshtuka kuitwa kwenye kikosi, mazoezi yake ya jana pale Nyayo akasema no, angalia, unajua kwa sababu gani ameshtuka?
Unaona kwamba anashtuka nini? Wewe ni star. Wewe mchezaji ambaye unajiamini, unashtuka nini ukiitwa?
Yeye mwenyewe alisema kuwa ati uwanja Nyayo, kitu ya kwanza hajauzoea uwanja Nyayo, na amesema kama hivi ndio wanafanyia mazoezi kwenye uwanja Nyayo, bado Kenya viwanja vyetu viko chini. Ni kama Wilkins Ochieng anasema kuwa viwanja vyetu viko chini na yeye ni mchezaji wa taifa pia, akaongezea kuwa itakuwa vigumu kwa maandalizi kama haya kuandaliwa pale Nyayo, yani kama mazoezi, alafu muende msafiri huko nje. Inaonyesha kuwa huyo mchezaji anaenda kwa uwanja lakini imani yake haipo hapo. Mwendwa akazungumza kuwa akasema huyu Olunga mshambulizi ama nahodha amelipia wachezaji wengine maswala kidogo kidogo hapa za fedha za hapa na pale, ambapo
Maana yake anapata donge kubwa.
yeye mwenyewe hajazungumza.
Na huyo umesema ngoja kwanza kabla hujasonga. Huyu umemtaja Ochieng Wilson na whatever.
Wilkins
Yeye kama anasema kwamba viwanja vyetu ni duni nini?
Da.
Yeye kama mchezaji ambaye amepiga hadi nchi ya kigeni, ni mkono amerudisha mkono kivipi katika jamii? Vitu kama hivi ndio vitu ambavyo sisi wewe sema kwamba kila kitu achie shirikisho la soka.
Sawa, lakini iko sawa, lakini sasa hiyo sio kazi yake.
Ama namna gani? Si kazi yake ndio, lakini yeye kama
Sio kazi yake.
Lakini kitu ambayo
kurudisha mkono kwa jamii, maana hapa imekulea. Timu ya taifa imekulea ndipo ukaweza kuonekana na wale maskauti, ndio ukaweza kuitwa katika nchi, timu ya ambayo inapiga kule nje.
Lucky Herriano anajaribu kuzungumzia.
Angalia Sadio Mane anachezea Liverpool, lakini mkono anaregesha nyumbani Senegal.
Sawa. Unajua, ukinipa mfano wa Sadio Mane, nitakupatia mfano wa Sheikh Adebayo. Kwa sababu gani? Sheikh Adebayo alisema kuwa yeye hakuleta corona nchini. Sasa wasimuulizie vitu za corona ati vile Drogba anafanya, vile Samuel Eto'o anafanya, vile Mane anafanya.
Unajua ukiangalia unazungumzia failure, huyo ni failure.
No, ndio.
Huyo amesha fail.
Na, lakini sasa
Huyo alifeli.
Mtu amefail.
hao ni wachezaji ambao tuko nao, si unaona?
You are doing badly. You are doing badly.
Si wote wako na ule ukarimu, si unaona? Lakini mpaka lazima tukae nao laki. Wewe ukiwa mkarimu si lazima ati pia Kenya atakuwa mkarimu. Wewe unakuwa mkarimu, mimi si lazima pia mimi nitakuwa mkarimu. Lakini lazima tukae pamoja, si unaona?
Utakuwa nani?
Hapana, mimi naweza kuwa labda wewe uko na mia unaweza nisaidia, lakini mimi nikiwa nayo najifinyilia naenda unasaidia kwa choo. Unaona? Hasa ni baadhi ya wachezaji ambao tuko nao Kenya.
Okay, nimekupata.
Tuko na mchezaji tu mmoja ambao Wanyama anajua kurejesha mkono kwa society.
Si kwamba anajua, hao wengine pia wanajua ndio, lakini ni ile hawajakubali.
Mariga alikuwa pale.
Si kwamba hawajui. Nani hajui ndugu yangu? Maana kabla uende kufika pale, unajua kwamba kuna mtu ambaye amekuinua mkono, amekushika mkono akahakikisha kwamba unainuka.
Naam. Naam.
Lakini sema kwamba ni ile tu ignorance, sema kwamba nishafika. Mapuuza ndio, lakini sema kwamba nikishafika pale kwa sababu kwamba ni mtu fulani ambaye amenilea nikafika pale hapa. Ni nada. Wote sababu babako mzazi amekulea, umekuja umekuwa sasa baba, unasema kwamba bila hao hata mimi ningekuwa bado ningekuwa aje sasa.
Ababa lazima mtaje.
Exactly.
Wosia wangu kwa Harambee Stars na Uganda Cranes. Kenya itaenda kulabuliwa na Uganda Cranes. Huo ndio wosia wangu mtazamaji. Unajua mimi sipendi kuficha. Itapigwa.
Tapigwa.
Itapigwa.
Kenya wasemaje?
Harambee Stars itapigwa magoli 2-0.
Okay, tukutane hapa siku ya Jumatatu, maana yake itakuwa tunakuletea matokeo ambayo yameweza kutolewa hapo kesho. Maana mechi inapigwa hapo kesho, lakini matokeo yatakuwa yapata siku ya Jumatatu na nitakuwa naambia kinaga ubaga kwamba
Naam.
Sio siku ya
Olunga piga magoli matatu.
Hata tutapatana kule kwingine.
itakuwa kwa nyumba ya pili siku ya Jumamosi.
Exactly. Lakini kwanza mimi hapa naongelea hapa. Ishi leo ndugu yangu. Tunaongelea hapa.
Tunaishi leo, hatuishi kesho.
Mambo ya kesho achia Mungu. Hata hivyo mtazamaji wangu, tunatakia timu ya taifa ya Harambee Stars kila la heri wanapojiandaa hapo kesho kuonana na vijana wa timu ya Uganda Cranes, ambao naona kwamba wachanganuzi wangu wanasema kwamba hawana imani. Kwa hivyo naona kwamba hawa inabidi tuweze kuwanyang'anya uraia wa Kenya, tuwapatie uraia wa Uganda. Maana kama huwezi kufa ama huwezi kujitolea kwa sababu ya timu yako.
Tuko na haki ya kuishi Kenya bwana. Sisi ni wa Kenya.
Na uko na haki, lakini sasa kama usupport mambo ya Kenya nyinyi ni watu bure. Hata hivyo tuweze kuangazia timu ya Vihiga Bullets ama ni Limbukeni ambao wameweza kujua katika ligi ya FKF msimu huu baada ya kutokea pale NSL. Lakini ninapoangalia mambo jinsi yalivyo, inaona kwamba timu hiyo ndani ya mechi 6 imepata ushindi ngapi?
Hamna.
Hamna ushindi wote ambao amepata.
Imepoteza mechi zote.
Ambayo imekuwa chini ya uongozi wake mkufunzi wa zamani wa Nairobi Stima, namzungumzia mchezaji Evans Mafuta ambaye naona kwamba ameweza kushika kazi na mikoba ikakabidhiwa timu ambayo ilishushwa daraja. Maana vitu ambao why can you associate yourself with failures? Watu ambao walishindwa tena unaleta pale kwenye ligi.
Unajua nilipokutana ni hapa, mimi nilikuwa nafanya utafiti kaangalia huyu Abdalla Juma, ndio nasikia amekuwa kwa FC Leopard, amekuwa mchezaji mfano. Lakini nikashtuka ati alitoka Western Stima. Hiyo Western Stima imekuwa kwenye KPL ikashuka chini.
Nikashushwa. Naam.
Kidogo kidogo pale atakuwa na kazi ngumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwanza, Vihiga Bullet wajasajili hata tu point moja, unaona? Ndio ni timu imekuwa pale NSL imepiga shughuli tukaiona. Mbona hata tu point moja peke yake ijasajili, si unaona?
Hajatoa.
Hiyo hicho ni kibaro kingine. Kibaro cha pili, ofisi ya Vihiga Bullets pia kidogo iko na mambo mingi.
Ina matatizo.
Iko na matatizo za kurupushana za hapa na pale. Unajua hata mafuta hajatoka tu kwa uzuri. Labda hata ametoka na masuala mingi ambayo hata tuwezi taja hewani. Sasa itakuwa vigumu kwa huyo mkufunzi Abdalla kuregesha ile Vihiga Bullets ambao kwa sasa wanashikilia, wanagurura mkia, hawajasajili point yote. Na mechi zake mbili za kwanza ya huyo mkufunzi mkuu Mathare United, huyo mkufunzi mkuu anasafiri Nairobi kwenda kuvana na Mathare United. Mechi ya pili Ingo hapo Kakamega Bukhungu Stadium dhidi ya Wanamvinyo Tusker.
Vijana mabanda. Kakamega Homeboyz.
Sasa niambie, ataruka kamba hizo mechi mbili?
Mbona siruka kamba?
Ataruka kamba?
Unajua
Umekuja ligi kufanya nini? Maanake kama ungekuwa uwezani nayo, wachana nayo, ungebaki NSL. Umeng'ang'ana, kuna unajua maanake I'm very sure kuna timu ambayo ilikuwa NSL ndio ina uwezo wa kufanya majambo katika KPL, lakini kwa sababu ya hapa na hapa pesa na kidogo formation na kupiga piga mabao ikakwama pale.
Naam. Kuna timu ilikuwa, yeah, ikapima rada.
Wewe ukasema kwamba mimi nina uwezo. Kwa hivyo walituandaa ama wachezaji ambao walikuwa wanatokea pale, wachezaji waliondoka.
Mimi labda unajua huyu Juma pia alikuwa anamezewa mate na Fortune Sacco ambayo inacheza pale NSL.
Exactly. Na Fortune Sacco ni timu ambayo ina perform, is a performing team.
Ingelikuwa mwafaka kama angeenda kule. Yaani kulingana na mimi kwa sababu hiyo ni kadi.
Ameangalia top tier league, unajua kwamba wanaamini kwamba ukiwa NSL donga ni kichache.
Oh,
Ukienda top tier league hapo donga inaongezeka. Kwa hivyo wewe ndio bana, ni kitu ambacho kimefanya akaweza kusema kwamba acha nichukue mikoba hii. Tena wana mechi nzito ndugu yangu. Sijui kama wataweza na unajua kukutana na FC Leopard. Kuna timu wako nayo nzito kweli kweli. Na sidhani kama je tena kuna tetesi zilisemekana kwamba mafuta kidogo huyo usimamizi pia kama ulisema pale awali. Usimamizi wa Vihiga Bullets pia kidogo unafaa upigwe msasa.
Usimamizi. Naam.
Maanake tunaangalia mwenyekiti na wale mashabiki na maafisa wa utendaji na kidogo tu the all office kidogo unaona kwamba hakuna ile communication ambayo ni nzuri.
Uko na giza kidogo. Wanagwaruzana, wanagwaruzana, gwaruzana kabisa.
Kuna malumbano ndani kwa ndani. Kwa hivyo washikadau katika timu hiyo, tafadhali kama tutazama na pia kuweza kufikisha ujumbe kwamba ikiwa basi wanataka matokeo mazuri kutoka katika Vilumbukeni Vihiga Bullets, pia waangalie kwao kwanza. Acha tusiwe pesa kunyosha vidole tuseme kwamba Evans Mafuta wakufunzi, hapana. Hapo pia kulikoni huko ndani.
Na Lucky Heriano pia inafaa wapige waangalie wachezaji. Labda kuna changamoto ambayo wachezaji wanapitia na ama kununua wachezaji sio suluhisho.
Ama ununue wachezaji.
Manchester United wamenunua wachezaji, kila wachezaji.
Hii ni timu ambayo inafeli, timu ambayo inafeli.
Napenda huo mfano hai. Napenda huo mfano hai.
Timu ambayo inafeli.
Lakini Manchester wamefunja kambi hivi sasa wanapumzika nyumbani, hawana mazoezi, hawana chochote. Ole Gunnar alifungisha mkoba. Yupo Norway, ameanza kupunguza mizigo.
Sijui kama lako ulikuwa unajua hilo.
Ndio nafahamu.
Wako sasa kwa comfort zone Manchester. Sasa wachezaji wana barizi.
Ni kweli lazima muhimu,
Hawana mchezo.
Ni muhimu. Oh, kwao.
muhimu sana. Muhimu.
Lakini sisi kama Arsenal, kama huna shughuli kwenu kaa hapa, fanya mazoezi kidogo, kaa hapa tizama mpira.
Angalia watu ambao Manchester inafaa kupiga na Chelsea. Wako wanapiga mazoezi.
Chelsea.
Wewe umeenda kutulia.
Anaenda Rudiger, Rudiger azidi kupiga
Umeenda kubarizi.
Anapiga mbizi. Mkufunzi wa Manchester.
Fred anafanya, Fred anakula mvinyo. Ametulia.
Utapata na vitu zake zile za chupa ndefu ile.
Sasa nikizungumzia hao Bullets hawa,
Bre.
Naam.
Vihiga Bullets. Inafaa pia wachezaji waangaliwe. Labda kuna changamoto ambayo wachezaji wanapitia ndiposa unaangalia matokeo ni duni.
Kwa hivyo pia ndio guiding and counseling. Ama unataka guiding and counseling.
Kifedha ama kifedha?
Ukizungumza masuala ya wachezaji, tunacheza kwa ajili ya senti.
Naam.
Hata kama ni fedha, hata kama ni fedha, fedha si suluhisho.
Lakini kama ni senti, sidhani kama senti zinaweza kuwa suluhu, maana zinaweza kuwa tatizo, maanake nani Akaranga bado anashikilia hiyo timu.
Maana unaweza kuwa na pesa ndio lakini uperform.
Pia county government, nilivyokuambia county government ya Vihiga pia inarejesha mkono.
Unaweza kuwa ndio unaweza kuwa unashikilia, lakini unaweza kuwa unashikilia.
Sidhani kama itakuwa fedha.
Inaweza kuwa pia fedha. Unajua kwamba Vihiga ni timu ngapi? Tuko na Vihiga United, Vihiga Queens, Vihiga Bullets, Bunyore whatever.
Vihiga United, Vihiga Queens, Vihiga Bullets, alafu kuna sasa Bunyore Starlets pia wamejitinga kwenye ligi ya wandani.
Angalia Oscar Wesonga, unaweza kuwa unapeana hiyo mkono ambao umetaja Karanga, labda anapeana, lakini hiyo pesa inagwama mahali, ifikii mchezaji ambayo inafaa imfikie.
Naam.
Lakini natumai kwamba ingekuwa tatizo la hela wangekuwa wamezungumza. Hawajazungumza mambo na hela.
Wachezaji siku zote hawazungumzi.
Hawajazungumza.
Labda Ken, mimi chenye vizia kikosi.
Sidhani ushawahi
Unajua unapofika kwenye KPL uliza Talanta.
Kikosi kidogo kupa.
Talanta hapa NSL alikuwa anaosha watu, lakini hapo KPL kidogo timu kiwango cha wachezaji unatumia.
Talanta yuko fair. Kama alipiga mwanamvinyo Talanta huyu ama alikuwa Kenya Police.
Hajaamuka tu asubuhi.
Oscar Wesonga, kuna timu inaitwa Leicester City.
Alikuwa polisi kwanza.
Mwaka 2016.
Ilitoka kule nyasini kule katika daraja la pili ikakuja kwa wazee, lakini kiukweli iliumbisha wazee
Kabeba ligi.
Iliamka asubuhi.
ikafanya mambo yake. Zungumzia humu nchini, nazungumzia Sofapaka 2009 walitoka nyasini na wakakuja na wakabeba ligi.
2009 sote kwa wote na kubeba. Lakini hizo ni miujiza la Ken, hizo ni miujiza.
Sio miujiza, sio
Hiyo ni bahati.
Hiyo ni miujiza Ken.
miujiza, ni kujiamini. Kila kitu ni kujiamini, sio miujiza.
Hiyo ni miujiza. Tuwezi ngoja hiyo miujiza ifanyike hapa, na ambapo miujiza, unajua miujiza kufanyika, tutakuwa tunangoja tu Yesu peke yake arejee.
Na miujiza hufanyika na bidii yako.
Miujiza bidii kweli.
Huyu ni bidii yako, maombi yako ndio inakuletea miujiza.
Kwa hivyo unasemaje kiufupi kwa chini ya dakika 30 hivi, sekunde 30 kabla tutamatishe.
Kwa Bullets.
Najaribu kumaanisha waangalie wachezaji, labda kuna changamoto ambao wachezaji wanapitia.
Kwa hivyo ndio wachezaji ama wachezaji ambao wapo ndio wana matatizo.
Wasinunue wachezaji, wazungumze, wakae chini na wachezaji ambao wako nao, waongeleshe tatizo liko wapi.
Oh. Guiding.
Watakuwa
Kama tatizo ni mkufunzi, sema tatizo ni mkufunzi.
yeah.
Tatizo ni fedha, tatizo ni nani?
Waseme.
Katika sekunde 30 tu unasemaje jina lako la mwisho?
Neno langu la mwisho, unajua katika maisha kila siku ni kujipanga, ama usipojipanga si basi utapangwa. Kwa sababu gani? Kwa wapenzi wa sport kila wakati mimi hukwambia talanta ziko mashinani, na napenda sana Vihiga, si Vihiga Queens hao ni heko, lakini Bungoma Starlets heko sana, maanake unajua pia itakuwa vizuri nikitaja pale Wadadia Mumias Kakamega, nataja hapa Bungoma Starlets, nataja pale Vihiga Queens, inakuwa pamba safi kabisa.
Naam.
Neno langu la mwisho ni kuwa Maulana akijalia tena anijalie, tutapatana tu wakati mwingine akijalia. Kila wakati mimi ni kocha anajielewa Oscar Wesonga, tupatane tu tena viwanjani.
Safi. Hata mimi niweze kuzimia sigara kwa wale ambao wote ambao wameweza kufanikisha mpango huu, akiwemo mwelekezi wangu mkuu Empress Maside pamoja na mwelekezi upande wa pili anaitwa Selina. Piga picha namuona Walubengo Brian ama Emmanuel Walubengo ambaye amekuwa hapa kuhakikisha kwamba unapata picha maridadi pale katika sebule ya kwako ama pale popote ambapo unazidi kutazama runinga yako ya Magharibi. Naitwa Lucky Heriano, tukutane viwanjani siku ya kesho Mola akiridhia. Zidi kutazama.